Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Mimi nataka kujua leo kwamba kosa langu liko wapi? Kama niliteuliwa kwa msimamizi wa mirasi yenu, nilishawadhulumu? Nilichukua hata kijiko mimi? Niliweza kuwadhulumu hata shilingi 10 mimi? Haya, nini kimewaleta leo? Si mjana wamba? Mlichukua pesa zenu mkasema mnaweza kuishi nyinyi wenyewe. Si mliondoka? Taarifa zenu tunazo, kila mtu tunazo taarifa zao, tunazo kwamba mmeenda kuonga mabwana huko. Leo mko nao tena? So mwachukulia pesa tu. Si mnakaa geto huko? Mimi niseme kitu kimoja. Mimi hawa nilishamalizana nao tangu kipindi cha mwanzo, nilishamalizana nao. Sitaki kuwaona mimi hapa nyumbani kwangu.
Kwanza kabisa nishukuru kwa kutupa nafasi kubwa kama hii, na ujumbe tumeupata kutoka kwa ndugu yetu Bwana Kijiko juu ya mpwa wangu huyu. Kila kitu mimi nishamuelekeza na jambo ambalo anakuja kulifanya hapa. Kwa hiyo nipende kushukuru sana. Pia nimekuja hapa kama mjomba wake ili niweze kumkabidhi.
Mimi nadhani kila kitu kina sababu. Kila kitu kiko sababu ya kimungu. Ilikuwa ni kazi ngumu sana mimi kuweza kuongea na huyu jamaa, mimi kuweza kukaa na huyu kijana. Mimi sio mzuri sana kuzungumza kwa vitendo, kuzungumza na huyu mtu ambaye ana hata wewe sasa utamuelekeza. Hey mister, hey hey hey, yeah yeah, wewe, aha, wewe, me and you, me and you, yani mie na wewe. Sasa hivi hatuna noma, amani, peace.
Fish. Fish. Fish.
Utafanya kazi hapa, utafanya kazi hapa, yani usafi, usafi, kukatakata, kufagia fagia, pamoja na kudeki.
Shangazi yao yupo. Kama bado udugu mnautaka mtakwenda kwa shangazi yenu. Sawa, sio kwangu.
Mume wangu uko unafika mbali. Hawa ni watoto wako. Aya, wewe ukiwakataa leo na wewe ndo baba uliobaki. Wanaenda wapi hao? Wewe ndo baba uliobakia na huyu ndo shangazi aliyebakia, na ndio maana wamejitambua kuwa wanakosa, wamekuja kupiga magoti kwenu. Mnataka waendelee kusema nini? Hawa ni watoto wa kike, hamtakiwi kuwaacha kama hivyo.
Nafsi yangu inaniuma sana kwa sababu nikikumbuka marehemu kaka yangu wakati anafariki ananiachia hawa watoto. Mlikuwa wadogo. Mmekuwa katika mikono yangu mimi. Mmekuwa tumeweza kufungua mirasi. Nimesimamia, sijachukua shilingi 10 yenu. Lakini malipo yenu kwangu mimi yalikuwa mabaya. Leo mnarudi. Mmefuria, si ndio?
Tunaomba tusamehe ba mdogo.
Kama
Wasamee watoto mume wangu. Huko unakofikia sasa ni kama kuwapa laana.
acha wapate laana.
Hapana ba mdogo.
Ili wajue kwamba mimi nilikuwa baba yenu. Naomba mtulie.
Mimi si mama yenu nimesema. Rudini mkae.
Naomba mtulie.
Tunaomba tusamehe.
Kaka, nakuomba. Nakuomba umeshatubu. Tenda kosa sio kurudia kosa.
Naomba tusamehe ba mdogo.
Eti.
Rudini mkae. Rudini mkae. Ameshawaelewa baba yenu.
Mnaelekea vijembe. Mnaelekea vijembe status.
Amewaelewa.
Hapana, hapana.
Wananiambia watu.
Hapana baba.
Wananiambia watu.
Hapana baba, hapana, hatuna maana hiyo.
Malaika, nisikilize mimi, shangazi yako sina mwanangu.
Nikumbusha marehemu kaka yangu. Okay, sawa. Kwa busara ya mke wangu mimi nimewasamehe, lakini nilikuwa sitaki hata kuwaona kule nyumba yangu.
Asante baba. Asante.
Sehemu chafu utadeki, yani asubuhi ni kudeki. Ehe, pamoja na shughuli zingine za hapa nyumbani. Huyu mie ndi huu my wife. Pete na kidole. Huba, ehe, utataja na jua kali. Hiyo hiyo huba.
Na mwenzie jua kali. Sasa wewe muache hapa, hakuna shida yoyote.
Sawa.
Tutashirikiana naye, aache tu machepele, na kwa sababu mimi ni mtunzi mzuri wa script, hata ile idea yake ya kupenda kuigiza, kuna uwezekano mkubwa nikamsapoti katika kipaji chake cha kuigiza. Kuigiza. Moving, Moving.
Yani
Moving. Me. Yeah. Anyway, na tutamlipa mshahara wa 100,000 kwa mwezi.
Sawa sawa, haina shida. Kikubwa tu nishukuru, lakini pia anko yani masuala ya kazi kazi, kukatakata nani, kuosha vyombo, kudeki ndani ya nyumba na nini fresh. Sasa fanya fanya kazi sasa, so una nani ubishi ubishi ule, ndi mimi nakupenda sana, nipo nakupenda sana. Fresh. Basi ndugu yangu naomba niage. Shemeji.
Ah, shuka.
Tulia tulia basi. Tulia kwanza, wewe unabaki hapa ndo shafika uanze kazi. Shemeji. Haya. Baadaye.
Ndo nini mume wangu? Ndo nini nakuuliza?
Ndo nini ya vipi yani?
Ndo nani huyo?
Ndo mfanya kazi.
Mimi simtaki.
Mimi namtaka.
Mimi simtaki.
Hivi wewe unapenda kunikosesha amani? Hata kama huyu dokta amesema wewe huwa unapata furaha, lakini anasahau mimi nikikosa amani nitakufa na njaa, na mimi pia nahitaji kupata furaha. Haiwezekani mtu anapita mamlaka yangu. Unaonyesha kabisa dhahiri wewe una hisia za kimapenzi na yule kijana niliyomfukuza. Kwa nini ukatai mtu ambaye amekuja kufanya kazi? Kijana mdogo, hata kuwa na stories za bustani ya Edeni, hata kuwa na stories sijui za nini, yeye atakuwa kwa ajili ya kufanya kazi tu. Na kwa sababu ni mtu ambaye ni shabiki yangu, ni mtu ambaye alikuwa akitaka muda mrefu kuwa na mahusiano na sisi katika hii familia. Kwani shida ni mtu wa kukusaidia kazi au mtu wa kupiga naye story?
Mimi namtaka yule yule.
Mimi simtaki yule, kaa ukijua never come twice, haiwezi kujirudia tena. Simtaki yule kijana, na nikiwa kama baba wa huyo mtoto pamoja baba wa familia hii, huyu tayari ameshafika na ndo ameshaanza kazi na hakuna pingamizi jingine. Utake utazaa, usitake utazaa, hata kwa operesheni utazaa tu. Namtaka huyu bubu. Unanipanda kichwani eh? Afu ukipanda kichwani unanichezea nywele. Yaani ushapanda kichwani, baadaye utulie tu huko kichwani, upumzike, uniache. Wewe ushafika kichwani unanichezea. Namtaka bubu. Ababa, ababa, baba, prakata tumba. Baba, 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 baba.
Mwanangu Chandimu, ni wewe. Ni mwanangu wako, ni wewe. Uende kwa mjomba wako Kamugisha uko mjini. Uende mjini kwa mjomba wako Kamugisha. Hii picha ya babako. Hii babako.